Hebu muangalieni pasta wenu hapo juu, halafu tutakuja kuzungumza.
Ukitaka kuwa tajiri leo, usiende kutafuta dhahabu, utafia kwenye shimo. Usiende ziwani, ziwa Victoria, kuvua dagaa na sato, utazama ufe. Wala usiende Mererani, utaporomokewa na shimo. Wala usiende China, utakula nyoka. Ukitaka kuwa tajiri leo, simple, anzisha kanisa. Wapa ushauri wa bure. Kama manabii hadi wa kike wanaanzisha kanisa, ushindwe wewe Adriano na unafundisha darasa la lesoni? Yaani tu wale wakina mama wanapiga tu kelele shebabira na wanaendesha malenji. Unakuwaje maskini kijinga kijinga hivi? Na unajua kuanzisha kanisa hata hahitaji mtaji mkubwa. Kachukue spika za milioni 7, matulubali na kiwanja cha kukodi, hata usinunue kodi. Tafuta waimbishaji watatu kama huyu dada hapa anayeimbisha shap shap, ila tu kamuongezee fani kidogo, mpeleke pale Bagamoyo kule Kachlo ajifunze kukatika na kunengua. Akija tu hapa atukuzwa Yesu, kiuno kikienda hivi watu wameshashangilia. Waimbaji kama wanne watano na spika zako, anzisha kanisa, watajaa. Nyie wote ni mashahidi. Jirani na nyumba zenu kuna makanisa alianza, ni kweli ama si kweli? Nijibu basi, ni kweli au si kweli? Na alianza kimchezo, leo ni makathedro makubwa. Juzi tule mchungaji Magembe wa TAG.
Hivi Wakristo hadi leo hamjajua kwamba Ukristo ni usanii? Kwa nini nyie hamuamki? Kwa nini hamjui kwamba Ukristo ni dili mpaka leo? Mchungaji wenu amekupeni ushauri hapo, mkitaka kuwa matajiri mujenge makanisa. Mnafanya kazi ngumu za nini? Mnapambana, mnaumia, lakini njia rahisi ipo. Sasa hii ndiyo solution yenu nyinyi, ili mpate pesa mujenge makanisa, maana ni biashara. Mpaka leo hamuamki kwamba Ukristo ni dili na ni usanii. Hivi nyinyi hadi leo kuamka bado hamjaamka kwamba Ukristo ni usanii. Na mkifanya utafiti mtajua kwamba nyumba za ibada zilikuwa ni mbili tu katika kitabu cha Biblia, sinagogi na hekalu. Na ndiyo maana kuna siku moja Yesu alikwenda hekaluni akawakuta wabadilisha fedha, akawakuta wauza njiwa, na ndani ya sinagogi mlikuwa mna mameza, mna viti, lakini alipoingia tu akapindua pindua yote, akasema imeandikwa, hii ni nyumba ya sala. Tunaposema imeandikwa, manake ni lazima iwe nyumba ya sala, si kanisa. Sinagogi au hekalu ni lazima liwe nyumba ya sala. Hivi leo nyumba ya sala mumeifanya kanisa, mumetoa wapi? Alafu mtakuja kunitafsiria kanisa maana yake kusanyiko. Kusanyiko ni kanisa, lakini nyumba ya ibada ni ipi? Nyumba ya ibada ni sinagogi na hekalu. Sinagogi maana yake ni msikiti. Na katika hekalu Yesu alipokwenda kuvunja vunja viti, mameza yale akatupa tupa huko, ina maana ya kwamba si ruhusa kuingiza meza na viti. Hivi leo kanisani mnaingiza meza na viti, mnakwenda kinyume na Biblia. Yani mnaona hampati pesa, wanaona hawapati pesa, waingize meza na viti. Tunaposikia kwamba imeandikwa hii ni nyumba ya sala, kwa Kiarabu ni kutiba, imeandikwa manake ni faradhi, lazima imefaradhishwa, manake hii iwe nyumba ya sala. Imeandikwa tangu asili, imeandikwa kwamba hili sinagogi au hili hekalu ni nyumba ya sala. Leo mumerejesha viti, mukarejesha mameza, halafu mnafanya biashara, usanii. Mnafuata maandiko gani? Mnafuata maandiko gani? Hivi jamani, hadi leo Ukristo bado hamjaujua. Halafu cha kushangaza sasa, kuna mkanganyiko mwingi sana. Wayahudi wanatumia Biblia, Wakristo wanatumia Biblia, lakini ukiangalia wao wenyewe hawapatani hata kidogo, hata kidogo. Lakini kitabu hicho hicho kimoja, Mungu wangapi? Na kitabu hicho hicho kimoja, Wayahudi wanaitakidi Mungu mmoja, Nyinyi Mungu ni mmoja, lakini amegawanyika katika nafsi tatu. Sasa wewe walikuwa sahihi na wote wanatumia kitabu kimoja. Halafu mnasema sijui imegawanyika katika Agano la Kale na Agano Jipya. Nani kateremsha kitabu kama hivyo liwe Agano la Kale na Agano Jipya? Vitabu tunaambiwa sisi katika Uislamu kila umma uliteremshiwa nabii na kitabu. Lakini hii leo tunaambiwa Biblia ipo. Ehe, kateremshiwa nani? Biblia kateremshiwa nani? Hadi leo hamjajua kwamba Biblia haina nabii aliyoteremshiwa. Vitabu tulivyotajiwa ndani ya Korani ni vitabu vingapi? Vinne tu: Taurati, Injili, Zaburi na Korani. Ehe, kitabu chengine mmekipata wapi? Cha Biblia, kitabu cha Biblia. Daudi kateremshiwa Zaburi, Yesu Injili, Musa Taurati, Korani, Prophet Muhammad peace be upon him. Biblia nani? Ni ushenzi tu. Hivi leo hamfanyi utafiti. Hebu fanyeni utafiti kwanza jamani, tusipotee. Makanisa haya ni nyumba ya biashara, ili ni dili, hii ni ishu. Huwezi ukapata uzima wa milele kama ndani ya Biblia kuna aya inasema Wakristo watakwenda peponi au watapata uzima wa milele. Milele unakuwa Mkristo. Hakuna aya hata moja katika Biblia, hata ile neno Ukristo, Ukristo hamna. Haya.